Maelfu ya watu walionusurika tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria hawana chaguo jingine zaidi ya kuishi barabarani. Kuanzia wiki iliyopita, familia nyingi zimejikuta zikijiunga na kambi kama hizi zisizo rasmi. Asilhan Kavasolu na familia yake wamebahatika kupata nafasi katika jengo hili lililofurika watu. Mlo wa kila siku wanaotegemea kutoka kwa mashirika ya wahisani, lakini hakuna msaada wa ziada, ingawa wamepoteza kila kitu.
Gitmek istiyoruz yani ailecek hepimiz gitmek istiyoruz.
Hakuna dawa yoyote hapa na tunao watoto.
Ben depremde abim,
Nina hofu sote tutaugua.
annemi bir de kız kardeşimi kaybettim.
Hakuna vyoo, kila mtu anajisaidia nje. Kila mahali kuna harufu mbaya ya kutisha. Hatuwezi kupata usingizi kwa sababu ya harufu hiyo.
Onları kaybettim. Gece aileden dört üç kardeş kaldık sadece.
Kama familia tungependa kuondoka mahali hapa.
Kaskazini mwa Syria hali ni mbaya hata zaidi. Afisa wa ngazi ya juu wa shirika la afya duniani WHO Richard Brennan, anayehusika na msaada wa dharura katika ukanda wa mashariki mwa bahari ya Mediterania, ameutembelea mkoa wa Latakia akiambatana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo na amezungumzia hofu ya uwezekano wa kutokea janga la magonjwa ya mlipuko.
There's the risk of infectious disease.
Kuna hatari kubwa ya kutokea magonjwa ya kuambukiza kutokana na msongamano mkubwa wa watu na kukosekana kwa maji safi na miundombinu ya usafi. Tayari ilikuwepo miripuko ya kipindupindu na surua. Kwa hiyo tumeongeza juhudi ili kudhibiti miripuko ya magonjwa.
The situation.
Afisa huyu anasema ingawa mara nyingi ripoti zinajikita juu ya idadi ya waliokufa na waliojeruhiwa katika tetemeko hili la ardhi, lazima kutilia maanani pia kuwa watu wapatao milioni 10 wanaathirika kwa njia mbalimbali nchini Syria. Katika mikoa ya Aleppo na Latakia, ametahadharisha Richard Brennan, watu takribani 350,000 hawana pa kuishi tena kwa ghafla, na kuongeza kuwa ni changamoto kubwa kuweza kuwahudumia.